Karibu sana Uhondo Online TV. Jukumu letu ni kukufikishia taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Taarifa kumhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 30 Juni 2021 akutana na kuzungumza na Katibu Mkuu wa Sekretarieti ya Eneo Huru la Biashara Afrika Mheshimiwa Wamkele Mene Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Kadhalika tarehe 29 Juni 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya mazungumzo na mkurugenzi wa idara ya Afrika Bwana Abebe Selassie kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF kuhusu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na jinsi shirika hilo litakavyosaidia Tanzania kukabiliana na ugonjwa wa korona. Mheshimiwa Rais Samia amekutana na mkurugenzi huyo ambaye aliambatana na ujumbe wake Ikulu jijini Dodoma. Bwana Selassie ametoa salamu kutoka kwa mkurugenzi wa IMF Bi Kristalina Georgieva ambaye amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa shirika hilo litaendelea kushirikiana na Tanzania katika kufikia maendeleo yanayokusudiwa. Akizungumza kuhusu kukabiliana na ugonjwa wa korona COVID-19, amesema IMF ipo tayari kuendelea kufanya kazi na wataalamu wa Tanzania kuandaa andiko litakalowezesha kupata msaada wa fedha kwa ajili ya kupambana na athari zitokanazo na ugonjwa wa korona. Pia Bwana Selassie amesema IMF itaisaidia Tanzania kupata fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta zilizoathirika na ugonjwa wa korona ikiwa ni pamoja na sekta ya utalii, maji na afya. Kwa upande wake, Rais Samia amesema kupitia kamati maalum aliyoiunda kukabiliana na ugonjwa wa korona itashirikiana na Wizara ya Fedha kuandaa mpango wa jinsi ya kutekeleza maazimio ya ripoti maalumu kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo wa korona. Mheshimiwa Rais Samia ameishukuru IMF kwa kuendelea kufanya kazi na serikali yake kwa lengo la kuhakikisha Tanzania inapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo tunakufikishia. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mimi ni Omari Hassani.
Briefed her about some of the priorities of the Secretariat. For example, the work that we are doing on industrialization, how we are going to contribute to the acceleration of Africa's industrialization, which is, as you know, one of the top priorities of the African Union itself. That is an area that we discussed. We also discussed Her Excellency's leadership role in supporting women in trade and generation equality that she has been recently requested to lead. And we hope that we will also benefit from her leadership in this program that we have started on women in trade. We invited Her Excellency the President to a conference that we are co-convening with UN Women on women in trade and the AfCFTA, Small Medium Enterprises Development, with a view to this conference identifying constraints and bottlenecks to the growth of small medium enterprises that are led by women. We also discussed the possibility of establishing a trade finance facility, and this trade finance facility will once again be aimed at primarily women-led small medium enterprises. And the reason we are focusing on these areas is because we want the AfCFTA to have real benefits.